Ni waombe viongozi wangu wa dini ya Kiislamu, dini ya Kikristo, tumeingia woga. Tumeingia woga kukemea. Na hili jambo sio zuri. Tumeingia woga kukemea kwa sababu unafikiri nikimsema mtoto wa fulani labda atafanya nini? Ni wajibu wetu. Na ukijua kiongozi wa namna yoyote ile, ujua watu sio kama watu watakupenda. Sio watu watakupenda. Lakini kukemea ni wajibu wetu kama viongozi wa dini. Tukisipokemea, kesho tutakwenda kuulizwa, ulikuwa unayaona haya, umetamka jambo gani kuhusu jambo hili?
Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema amemuumba mwanadamu kwamba ni kiongozi. Kwa hiyo tunatakiwa tuongoze kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu ametuagiza. Vile vile tunatakiwa tuongoze, yani uongozi wetu unatakiwa tuongoze, tunaongoza jamii ya watu wote, yani wanawake na wanaume. Kwa hiyo ni kwamba tuwahimize na watoto wetu nao wawe katika uchamungu katika upande zote, upande wa wenzetu wa Kristo pamoja na Waislamu.
Wote tunatoa shukurani kutupa nafasi hii ambaye tupate msikiti huu na kutuweza kutuchimbia visima viwili. Wapimaji wameshakuja, wameshapima.
Hali ya maji ilikuwa shida zaidi, ila kwa sababu Mwenyezi Mungu naye ndio hivyo. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuletea visima hivyo viwili na kujenga msikiti wetu, ndio hivyo.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.